Jamani. Kipi kaka? Karibu kaka.
Dada umenenepa namna hiyo. Ka.
Mjini huku kaka.
Kweli mjini hapa ongopi ka.
Kaka mpaka mfuko umetupa.
Nimetupa begi ile kukuona wewe.
Kaka, haya ngoja tuingize ndani kaka mzigo.
Uingize ndani una kule kwetu matombo nalala nje ka.
Huko mjini kaka.
Haya.
Yaani kaka karibu. Karibu kaka. Vipi nyumbani? Hawajambo wote?
Huko nyumbani shwari, hana jambo nyumbani maji salama kabisa dada.
Mama anasemaje?
Hajambo kabisa.
Kaka karibu.
Asante dadangu. Asante sana nimekaribia. Mwe.
Kaka vipi? Mimi nikajua ukifika hapo kaka utanipigia simu nikufuate.
Huku mjini kuna anwani huku, anwani ndio nafika nyumbani kwa mtu.
Ah.
Ai mjini.
Karibu basi kaka.
Hata hivyo mjini.
Ngoja tufanye fanye mpango pa kupeleka chai.
Dada huyo. Hata hivyo dadangu kule mjini nini shamba ulivyotoka. Wewe umetoka mweusi sana lakini sasa hivi umekuwa mweupe kama mzungu.
Mjini, mjini kakaangu.
Kweli mjini hapa ongo.
Sawa.
Hata hivyo umetoboa kipini kama sholai. Na mimi si nitakuwa mweupe sijui.
Kaka bwana, mjini huku ndo tunavyofanya. Karibu kakaangu, ngoja nikutuzie hapa nikupe chai. Maana kuna vyombo vichafu
Haya, asante dada. Iya dada umenenepa ka?
sana.
Hii sana. Haya.
Niambie kakaangu.
Cha kusema mimi sina kwa kuwa nimekuja kwa dada yangu hapa. Basi mafanikio yangu nitayaona. Lakini hapo mafanikio nitapata.
Nimemisi nyumbani nakwambia kaka. Kwani yule mzee fulani pale pale jirani pale nyumbani.
Yule mzee nani amefariki, muangukia nazi ya kichwa. Ilipomwangukia hapo basi amekuwa mfupi. Tukamchomoa miguu. Basi amefariki tena. Tukamzika.
Poleni.
Tulishapoa kawaida tena. Lakini umepata majonzi wewe. Tukamzika, asante ndo kawaida.
Poleni. Karibu kaka.
Asante dadangu.
Kaka unajua ngwambie kuna kitu kimoja. Hapa mtaa kati hapa ulipopitaga siku ile kuna vijana vijana. Kwani kaka bango unavuta?
Mi bangi we, nivute bangi we, mi bangi nimevutia wapi na wewe we?
Basi pale kaka unakumbuka ulipokuja siku ile. Si umekuta kuna vijana kama alikaa hapo hivi pale.
Nimeona kati pale watu wamenyoa viduku nywele zimeenda hewani, utasema nini sijui.
Ehe. Ndio wapo hapo.
Wamenistua mimi wale.
Yaani wapo kama wewe vijana vijana wamekaa pale.
Ka.
Njia hii uliotokea hii.
Ndio nimeona.
Pale kuna vijana kila siku pale. Haifiki siku mbili tatu askari umefika. Kwa hiyo kaka kama utaenda pale. Pale wenyewe kila siku wafanya kazi ya kukimbizana na askari.
Wewe.
Na kaka ukichukuliwa ukaenda na ukikamata na maaskari mimi sipo.
Ka. We mimi sivuti bangi wewe. Ndio wanavyosema panya road
Ehe, sasa pale ukienda kukaa pale wachele dakika moja tu askari hapo.
We.
Ukikamatwa utajua wewe mwenyewe.
Mi siendi pale, mimi nakuahidi siendi. Alafu na mchumba wako wa zamani ananisumbua sumbua nakwambia.
Kaka bwana, hapo masiara yako wache.
Mimi nakwambia kweli. Anakuja kabla ya nyumba dada yako vipi? Anarudi vipi Dar es Salaam huko lini? Nikamwambia dada ameolewa.
Naye kaoa kwani?
Au wewe wapi anataka nani?
Kaka bwana. Niambie na ule shoga yake mama kule bondeni Jackson kule.
Mama Juma, yule aliiba mboga jikoni.
Ehe.
Yule alipata aibu siku ile. Kuiba mboga unaweza kitu kizuri dadangu. Sio kitu kizuri.
Jamani.
Akiniona ananigeukia pembeni hivi kanchaki kama katika nyumba ya watu.
Kaka bwana mambo yako. Uachi.
Nitaachaje mimi tena?
Kaka una masiara eh.
Haya dadangu.
Kaka Ngoja kwanza ndani kwa kuna kitu nimeacha huko. Ndarudi sasa hivi.
Nasikia hata mboga inaungua ungua ndio naipata hiyo. Ka. Ukisikia yani mjini ndo nakaa huku mimi mjini huku nakaa sirudi tena. Mimi sirudi. Kule mimi nirudi Gairo kule shamba shamba Simba wengi ukikosewa na kung'ata makalio mimi sirudi. Nitaendelea kukaa huku kutangana jijini.
Mume wangu. Nadhani shemeji yako unamuona. Maana muda mrefu amefika hapa, wewe ndo kuna safari mjaonana. Nadhani hapo kakangu kafurahi kukuona shemeji yako.
Hata mimi nimefurahi. Hey, karibu shemeji.
Asante, nimekaribia hapa tokea muda, dada yangu mimi amenipokea, wewe haupo, yani hatujaonana, lakini Mungu amebariki leo tumeonana bwana shemeji.
Ndio. Kweli kabisa.
Bwana shemeji, kwanza nyumbani anawasalimieni sana.
Hey, mimi nashukuru kwa hilo.
Alafu wao wanastaajabu tokea jibu muoane mjafika kule Gairo.
Ndio. Mke wangu, Hivi si tutaenda hivi?
Taenda wenyewe nimekumisi.
Taenda.
Nimepamisi sana.
Umepamisi Gairo?
Sana.
Shemeji.
Ah, shemeji ngoja hapo, ngoja kama hujaongea najua utakulega nguo mpya nyumbani. Sasa nyumbani wamesema hivi uende mapema kabisa ukakuone. Kwa sababu kuna ndugu zangu wa kike kama hao.
Sawa.
Uweze kukutana mjini mkatongozana mkafanya mambo alafu kumbe ni ndugu yake.
Shemeji wanaacha porojo. Huko kwenye kutongoza siwezi nikafikia.
Ana masiara huyo.
Sasa shemeji, nitaka kujua jambo hili moja.
Jambo lipi tena hilo shemeji wewe?
Ndio nisikilize.
Nakusikiliza hapo.
Hivi hapa mjini una kazi?
Swala ya kazi sasa wewe shemeji, mimi yaani hili sina kazi, ndio nimekuja kutafuta kazi. Kama nikipata kazi basi nitafanya kazi, kama sijapata basi nakaa hapa unakula ugali tu. Kuna tatizo hapo unaliona hapo kweli?
Sawa. Kula ugali sio shida. Hapa mjini bila kazi inakuwa ngumu. Na ukizingatia mimi mwenyewe tunaishi kwenye nyumba ya kupanga na chumba hiko kimoja. Tutaishi vipi watu watatu?
Shemeji, kwani hapo kuna matatizo gani tukikaa chumba kimoja? Mbona kule Gairo sisi tunakaa chumba kimoja? Kwanza mimi nishazoea hapo, tukikaa wote humu ndani tunakuwa ndo ustaarabu mzuri. Sasa wewe chumba kimoja kuna tatizo gani? Mbona unakuwa na wasiwasi wewe shemeji? Vipi wewe kwani wewe?
Mimi natakiwa nipate muda nikae na mke wangu ndani. Kwa nini liwane?
Wewe shemeji, kwani sana osha vyombo pale unakuwa na nafasi unaongea naye. Kwani tatizo nini shemeji? Wewe vipi kwani mbona ueleweki?
Na wewe usijitoe ufahamu bwana. Kuna mambo ya kufanya mimi na mke wangu. Utapata muda gani wa kufanya? Mke wangu, ongea na ndugu yako. Nitazungumza na wewe.
Kakaangu. Nimekushemejia yako kaje, bado ongee naye vizuri. Unaongea naye unavyotaka hivi. Kaka kwa nini?
Yaani mimi kuongea hivyo shemeji ananiga ulakini wewe uko unafurahi wewe.
Yaani mimi nakuelekeza na mikojo.
Wewe una ulakini na wewe bwana wewe.
Ndio mwenyewe. Sawa, mimi nakuelekeza ndio kodi, utajua wewe mwenyewe.
Una ulakini tu hapo.
Sawa.
Wewe vipi wewe? Bwana kunichanganya tu. Hivi nyinyi mna akili timamu nyinyi kweli? Mambo yenu mnafanya fanya hayo. Kwanza mbona ndani mmenyamaza kimya afu mlango mmefunga huo? Kwani vipi? Wewe dada wewe una akili timamu. Afu shemeji afu nawe maswali gani unaniuliza mimi? Unachanganya changanya eti mimi narudi lini Gairo kweli huu? Haya mambo kweli wewe yanaingia akilini kweli? Wacha kunichanganya mimi. Una upiru nini wewe? Mimi siondoke Gairo. Utajua mwenyewe.
Kakangu langu.
Nipo hapa nje muda wote wewe upo ndani tu.
Kumbe uko hapa tu kakaangu. Ah, kaka, nikajua labda umeondoka, sio mambo yako, nikajua umeondoka.
Leo hapa nami umesema nikusubiria hapa na unakaa ndani kama utumbo, ndio maana yake ni umenigandisha mimi hapa wewe.
Kaka, mimi nataka nikutume. Uende pale gengeni pale unapoendaga endaga kule hapa njiani pa kuna genge. Ukanunue kitunguu, nyanya za 200, kitunguu na dagaa.
Sasa mbona unasema kwa nguvu kwa nguvu? Eh? Wewe unasema taratibu, mimi sina kuelewa tu. Lakini unaposema kama chelea mimi nakuelewa.
Sawa.
Nikisawa mimi.
Sawa.
Kuelewe.
Kaka. Sawa, nakuelekeza. Nyanya za 200 na kitunguu cha shilingi 100, dagaa la 500, alafu na chenji inarudi, usisahau kununua na ndimu.
Sasa hapo uliposema taratibu nimekuelewa. Sasa unaropoka kama chelea mimi nakuelewa vipi sasa? Change na baki hapa mimi nanunua pipi.
Kaka, haya. Haya.
Nataka pipi na wewe.
Haya, haya, haya.
Ka.
Unataka nini? Vitu vyangu vyote vikiwemo.
Na wewe mbaili wewe.
Kaka bwana. Haya, nenda basi.
Ndio mjini. Haya.
Ni huko mzima wa moto. Kachelewa huko. Mpaka moto uishe.
Sichelewi sasa hivi narudi dadangu.
Haya, sawa.
Na wewe dada wewe. Haya dada.